Tuko na meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Ahmed Ally, ambaye tuliona amekabidhiwa kibegi kukipeleka katika kilele cha mlima Kilimanjaro, lakini ghafla tumemwona amerudi starting point. Ahmed, nini kimetokea bwana? Tulitegemea uwe safarini sasa hivi Ijumaa tukuone uko unatambulisha jezi kule.
Ya, kama ambavyo tulisema tutaanzia hapa safari yetu Marangu na tutawasindikiza mashujaa wetu mpaka katika kituo cha Mandala, na bahati mbaya kwa sababu tumechelewa kuondoka hapa Marangu, tumeshindwa vile vile kufika Mandala. Tumeishia eneo moja hapo linaitwa Kiombo Yansi, kitu kama hicho kama sijakosea, na muda ukawa umeshaisha, kwa hiyo ikatulazimu kurudi tuwaache wale watu waendelee na safari. Sisi mwendo wetu ni mdogo mdogo, na wale wanatakiwa kwenda haraka ili kumeet deadline, kwa sababu ni siku tatu tu ndizo ambazo wanazo kupanda mlima. Wanatakiwa kufika kileleni siku ya Ijumaa ili tufanye uzinduzi. Kwa hiyo sisi wengine wote tumerejea na wamebaki wale ambao wanakwenda juu kwenda kupeleka jezi, kwenda kupeleka bendera, kwenda kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro.
Wengi waliokuwa wameongozana katika nafasi hii leo ni mara yao ya kwanza. Kwa experience imekuwaje?
Yeah, ni experience nzuri. Kila ambaye amekuja hapa amevutiwa. Yani ukiachilia mbali tu kupanda, yani kuanzia tunakunja hii himo kuingia Marangu, yale mandhari tu ya watu walianza kutuvutia ama kuwavutia. Kwa watu ambao wametoka Dar es Salaam hawajawahi kuona kijani kama hiki, majani mengi, miti mirefu mizuri. Kwa hiyo kuanzia tu pale kona ya kuingia Marangu Mtoni hadi kufika huko Marangu Gate, kila mmoja alikuwa anavutiwa. Baada ya kuanza safari ya kuingia mlimani, kupanda mlimani, yale mandhari ya kule imekuwa ni ya kuvutia zaidi, na kila mmoja anajilaumu kwa nini hajawahi kupanda siku zote. Lakini leo isingekuwa rahisi kwa mtu ambaye hajawahi kupanda akapanda, kwa sababu wale wanaopanda wanapanda kwa kazi maalum. Yaani wanatakiwa watoke leo wafike Jumaa. Ni siku tatu tu. Kawaida kwa mtu ambaye ndo anaanza si chini ya siku 6, siku 7. Sasa tusingeweza kwenda na spidi ya wale. Kwa hiyo wengi wamelazimika kurudi ili wale waendelee wakamiti ule muda na hatimaye jezi izinduliwe kwa wakati.
Una nini cha kuambia Watanzania ambao wanatamani siku moja waje kupanda mlima Kilimanjaro?
Huu mlima ni kwa ajili ya kila mtu. Ipo dhana kwamba wengi tunadhani kwamba ni wazungu ndo wanapaswa kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro kila mtu ana haki na wajibu wa kuja kupanda. Na ni rahisi tu. Ni unatembea taratibu hadi unafika kileleni. Kwa sababu ukiangalia wanaokwenda kule ni watoto, wengine ni yani ni watu ambao ukiwatazama wewe unajiona kabisa una uwezo wa kufika. Kwa hiyo kila Mtanzania atenge muda, kuna raha kweli kweli. Kama hujawahi kufika huwezi kunielewa, lakini wenyewe wa hapa ama ambao wameshawahi kupanda, na ndio maana unaweza kusikia mtu kapanda mara 2, mara 3, mara 4, kwa sababu tu kuna raha ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo Simba tumeonesha njia, tuambie tu watu ambao wanavutika. Gharama si kubwa, unaweza mtu ukajichanga kama nia unayo, lakini vile vile hakuna ugumu wowote kwa sababu unapanda kimipango. Kuna sehemu unakutana kuna hali ya hewa ngumu, kwa hiyo unakwenda, unakaa kidogo, unarudi mpaka hali ukishaizoea kwenye mwili ndio unavuka. Kwa hiyo hakuna shida hata kidogo, ni sehemu nyepesi ambayo kila mtu anaweza akapanda.
Kama isingekuwa majukumu ya kikazi, nadhani ungeamua kupanda ungefika kileleni.
Ya, mimi na siku yangu ya kuja kupanda na lazima nitakuja kupanda insha Allah. Leo isingewezekana kwa sababu watu wanatakiwa kutumia siku 3 tu. Watalii wa kawaida wanatumia siku 7. Kwa hiyo manake nina wajibu wa kutenga siku zangu na mimi nije nipande mdogo mdogo mpaka juu.
Kwamba leo ambacho kimeangusha ni kutokana na majukumu ya kazi, lakini isingekuwa hivyo semaji lingefika kileleni.
Sio kuangusha kilichopangwa. Sisi tulikuwa tunawasindikiza tu. Tulijua kwamba hatuwezi kufika kileleni kwa siku hizi tatu, ingekuwa ni uongo. Tulipanga hivyo kwamba sisi tutaishia hapa, alafu hawa waendelee kukimbiza mwenge.
Hii inafikisha ujumbe gani kwa wanasimba, lakini pia wadau wa soka wa Tanzania na duniani kote?
Tumeutangaza mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro hii leo umepata taswira mpya. Watu wamepata kufahamu zaidi, na sisi tunaendelea kutangaza zaidi ili watu wavutiwe kuja kutembelea zaidi mlima Kilimanjaro. Na hii maana yake ni kwamba kila mtu ana wajibu wa kutembelea mlima huu. Na mimi narejea sasa kwenda kukusanya mashabiki wenzangu wa Simba siku moja.
Tuje tupande mlima Kilimanjaro. Na hiyo itakuwa ni trip ambayo tumejiandaa kwa muda mrefu, tumefanya vipimo, tumefanya mazoezi, kwa hiyo hakuna ambaye atashindwa. Kwa hiyo siku moja tu nitakuja kuwatangaza, jamani, tendeni Kilimanjaro, mashabiki tunakuja hapa mpaka juu ya mlima Kilimanjaro.
Kwa hizi siku chache kabla ya kuzinduliwa kwa jezi, wanasimba wabaki na nini?
Wataendelea kupata updates kwa sababu kule juu tumekwenda na mpiga picha wa watatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata updates ya kila kituo. Leo shughuli imeishia hapo, tumeshawaachia. Kwa hiyo wanaondoka kutoka pale tulipowaachia mpaka Horombo, watalala Horombo. Kesho Alhamis watatoka Horombo, wanaitafuta kilele. Kwa hiyo kote huko kutakuwa kuna taarifa ambazo yani kuna updates kwamba tumefikia hapa, tumefikia hapa hadi tukio lenyewe la uzinduzi.
Kwa wale ambao wako nyumbani wanasubiri kwa hamu kuziona jezi hizi, waambie kwa ufupi tu namna ambavyo hizi jezi zilivyo.
Ni jezi nzuri sana, yani ni jezi yenye ubora wa hali ya juu, na ndio maana tulivyoiangalia ile jezi tukasema hii jezi ina hadhi ya kwenda kuzinduliwa juu ya mlima Kilimanjaro. Yani ubora ukutane kileleni kule, ubora wa mlima Kilimanjaro na ubora wa jezi ya mnyama. Ni jezi nzuri mno. Nisimalize maneno, Ijumaa Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, kila mmoja ataiona jezi ya mnyama ikiwa imezinduliwa kule juu.
Ijumaa.
Na uzuri ni kwamba ikishazinduliwa tu inaanza kupatikana madukani. Kwa hiyo kila mmoja akae standby Ijumaa na hela yake namna hii, ta ta ta. Wakishasikia tu ma fireworks yanalia huko juu ya mlima Kilimanjaro, unaingia zako dukani, unachukua jezi yako, unaivaa. Hii tunaistafisha rasmi.
Tudokezee rangi.
Ni nyekundu ambayo ni rangi mama mnyama, nyeupe na blue. Lakini hiyo blue yake si mchezo, hujawahi kuona blue ya hivyo duniani. Blue fulani inang'aa, yani inavutia. Hata usipooga unapendeza.
Hiyo jezi ya blue.
Ndio maana inakwenda ndio maana inakwenda kuzinduliwa juu ya mlima Kilimanjaro. Sasa ikikaa kule juu ya mlima Kilimanjaro, ile blue namna inavyowaka kwenye mawingu, sababu unakuwa karibu na mawingu juu ya mlima Kilimanjaro. Yaani jezi yetu inazinduliwa karibu na mawingu, yani pa, pa, pa. Kwa hiyo ikizinduliwa ile blue, afu ikutana na yale mawingu, wewe inawaka namna hii.
Simba Day.
Ni hatari tupu hiyo. Nisio mnafiki, nimechoka.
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 Pole.
Tumetembea kilomita 3 lakini hatari. Lakini tumefika.
Asante sana.
Namshukuru Mungu.
Tumefika.
Inatosha.
Lakini tena mimi si umeniona?
Na wewe umejitahidi. Kuna muda nikutamani nikubebe. Kwa sababu ulikuwa unatembea kama kobe, nikasema huyu atakufa huyu. Lakini umefika, mshukuru Mungu.
Asante sana.
Ningekuweka hapa.